Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Kiti.
Naam.
Uko sawa sawa.
Nashukuru Mwenyezi Mungu nimefika Kigoma salama, buheri wa afya toka jana saa 10, lakini jukumu la kama mwanachama na kama mshabiki kuhakikisha timu yetu inapata matokeo. Na leo tumeenda kupokea timu, timu imetoka kufanya mazoezi. Nadhani kila kitu kimeenda vizuri. Kesho wana Kigoma na Watanzania wote wategemee kupata furaha na starehe.
Kwamba mmesafiri kufuata ushindi Kigoma, sio kitu kingine.
Na ndio maana ya wanachama na mshabiki wa klabu ya Simba. Ndio maana hata tulivyotoka Dar es Salaam tulisema watu wa mikoa ya karibu Tabora na wapi wafike Lake Tanganyika tuje kujumuika wote. Sisi tumetoka Dar es Salaam na wengine wametoka sehemu tofauti Mwanza. Ina maana tutakapokutana tukajumuika wote basi kila kitu kinaenda vizuri. Na hata wachezaji wetu nadhani wameona mapokeo. Kwa hiyo mechi yetu dhidi ya Mashujaa kesho itakuwa ngumu, lakini tunachohitaji matokeo.
Ya mtani umeyasikia lakini?
Nimesikia. Sasa mimi nilichoshangaa kitu kimoja tu. Wamefungwa na familia yao. Wametolewa bikra na familia yao. Yaani mimi ndo napata, yani hapo ndo napata ulakini. Familia inaenda kumtoa bikra mtu mzima kwa goli nyingi. Afu wao na Azam si walikuwa wana ile nini unbeaten eh? Wanatolewa kwa magoli mengi. Ni aibu kubwa. Azam katolewa unbeaten yake kwa goli 4. Na huyu naye vile vile katolewa kwa goli 3, alafu kafungwa na familia. Basi kila kitu kimeenda vizuri.
Yanga na Dodoma familia.
Si ndio timu ya bosi wakifungwa anachekacheka. Lakini kwa sababu mpira sisi tunachohitaji. Umeona walivyocheza Dodoma? Yani wameonyesha changamoto. Sio unafungwa goli 4 timu ndogo na chekacheka. Tunachohitaji changamoto. Wale timu yao ilishakata moto. Mechi 4 Yanga alishapoteza. Mechi yetu alipoteza. Mechi yao dhidi ya Namungo alipoteza. Mechi yao dhidi ya KMC alipoteza. Na mechi ya leo ingebidi apoteze pointi 12, wanaenda kwa kubebwa tu.
No.
Lakini kwenye football Yanga walishatoka mapema tu. Labda kwa mipango. Sababu mechi yetu mwamuzi katunyima goli. Mechi ya Namungo naye kanyongewa, kila mtu kaona. Mechi ya KMC juzi vile vile KMC kanyongewa, na leo na Dodoma kafa. Sasa hapo nasemaje?
Inawapa unafuu kwenye lile gap la pointi 5.
Sisi tunashinda mechi zetu na wao washinde mechi zao. Hatutegemei wao si wafungwe, si haituhusu. Mechi zao watajua wenyewe. Sisi hatuna ushamba huo na hatubadilishi nguo kwenye nyumba ya mtu. Sisi tunabadilisha kwenye vyumba vilivyopangwa. Sijui umeelewa? Utaratibu tu ufuatwe. Wao wamebadilisha nguo kwenye nyumba ya mtu, ile nyumba tulikuwa tumetega mitego yetu, watafungwa sana.
Kwenye ile nyumba.
Yaani wale kwa sababu hawaelewi kitu, unajua si washamba. Hata linaenda kuongoza jitu kutoka si Somalia huko. Wao nafikiri atajua mipango ya nchi. Rais wao kwani yule si amekuja kama nani tu hapa. Lakini mimi nikwambie kitu. Jumba lile waloenda kuingia, lile jumba lina madini yetu, watafungwa sana. Wallahi lazima nakwambia na kumwogopa Mungu.
Wanasema wenyewe mmeshtukizwa.
Jumba lile wameingia, jumba lina mipango yetu. Ndio maana baada ya kumalizika ile mechi na wameingia kwenye lile jumba, sisi tumehama tumewafuata wapi? Kwa sababu ya lile jumba waloingia. Nashukuru sana.